Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepaka kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui. Huyu hata simjui.
Mbona unanifanyia hivi?
Huyu mtu hata simjui.
Oh God.
Leave alone hata nimpigie simu kumjulisha hali. Siwezi. Sifanyangi hivyo. Nikipigia tu simu ni ile kitu ya maana nataka kumwambia. Hakuna hata kumjulisha hali ati mmeamka aje. Sasa huyo mtoto wake si mimi nafuatilia. Ha? Unaona?
We.
Sasa kisa ongea ukweli.
Mimi naongea ukweli.
Naona nini Joyce?
Mimi naongea ukweli yangu yote.
Unajua uko na mchezo, hujui vile kazi yangu. Unajua kazi yangu sasa hii, ukisikia sasa nimepoteza kazi. Na nilikusaidia vizuri. Nasema okay, ingawa nilikuwa kazi na sija hata kuambia unishukuru ama nilikwambia tu shukuru Samaritan.
Love, love, you've shown me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets. Hey Joyce, habari yako?
Poa sana Samaritan.
Yes, niko salama kabisa.
Kwaje? Hata mimi niko poa kabisa. Na mbona ulikuwa unataka kuja nyumbani?
Unajua Joyce, ile time nyingine nimekuwa nikikuona, nimekuwa nikikuja tu nyumbani. So that's why nilikuwa nimesema kwamba hata leo maybe naweza make your decision ya kuja nyumbani. So wewe unaniambia tukutane huku na si kitu ya kawaida.
Sasa unajua? Hey, nyi wanaume unajua mmegeuka mmekuwa vitu zingine. Hata mtu
Joyce, nikuulize, nimefika mahali mimi nikakuwa mwanaume after kusaidia hizo vitu zote sasa.
hata mtu kuwa trust inakuwa tu ni shida. First, nakurudishia shukrani sana mkiwa na ofisa. Mumenisaidia sana mpaka nikapata mtoto wangu.
Na kwa nini mimi unaniita mwanaume unasema wanaume tujakuwa?
Nashukuru.
Kwani
Nashukuru sana Mungu juu mumenisaidia nimepata mtoto wangu. Lakini unajua kuna vile kumekuwa na mambo mingi imekuwa ikiendelea.
To an extent of Joyce, huwezi taka hata tukutane kwa mlango yako. Kwani shida ni gani? Shida ni nini?
Sema siku zuri. Siku zuri hata kidogo.
Wapi siku nzuri? Joyce, tulikuja tukakusaidia ukapata mtoto wako.
Unajua vile mmenisaidia nasema ni asante sana. Lakini ofisa, unafikiria vile ofisa Lagat amenisaidia hivyo bure?
Meaning I was there throughout. Mimi nilikuwa na wewe. So huwezi niambia ati nafikiria. So chenye ulimlipa ama venye mlilipishana, mimi maybe kama alikulipisha a certain amount, you have never told me. Juu hiyo kitu ulianzia kusema jana wakati tuliongea na wewe kwa simu. Uliniuliza nini? Uliniambia kama nalipisha services zangu niseme, niache kusema that nasaidia watu. Ni wapi mimi nishie kulipisha kitu yote?
Unajua? Hakuna, hujai nilipisha. Lakini ofisa Lagat kuna vile acha niachane na hii mambo story tu.
Unajua, acha nikwambie Joyce, wewe umekuwa ukisema wanaume tunakuanga, wanaume tunakuanga. Mimi nilikuwa nataka kujua wanaume tumekuwa na nini? Mimi kama mwanaume ni nini yenye nimekufanyia na ni nini Lagat yenye amekufanyia to an extent of wewe mwenyewe unaanza kusema amekufanyia, amekufanyia. Ni nini yenye alikufanyia? Because Joyce, nilikwambia kitu moja. Whenever utakuwa na issue yote, uniambie.
Na nashukuru sana juu mmenisaidia mpaka nimepata mtoto wangu. Sasa hii kitu ya mwanaume anakuja kuanza kuniambia hapana. Unajua sana, ofisa hakunisaidia hivyo. Ofisa alikuja kwangu na tukaongea na akaniambia ndio anisaidie nipate mtoto wangu, hata nisaidie hivyo bure. Hey. Akaniambia lazima nilale na yeye. Na
Hiyo ilikuwa lini?
After akusaidia ama after amesha kusaidia? After amekusaidia?
Ndio aanze kunisaidia, aliniambia ndio anisaidie nipate mtoto wangu, lazima nilale na yeye. Unajua Sama, mimi sasa niko pregnant. Unajua sasa hii ile mambo mimi napitia kwa saa hii. Alafu mtu anaanza kuniambia anilipishe mambo. Ni kweli amenisaidia na hii mambo hata sikuwa niongee. Hii mambo hata sikuwa niongee. Lakini juu ya sitaki hii mambo iendelee, mimi ndio nikaamua nikaenda kumshtaki. Sasa hii
Unajua Joyce, before you say something, mtu anafaa kwanza akuwe sure na kitu yenye anasema. Alikwambia atakusaidia bure. Lagat alikusaidia akiwa peke yake? Was I not there?
Lakini unajua ofisa Lagat ni yeye amefanya kazi mingi, ni yeye alikuwa hapo.
Ni kweli ni yeye alikuwa hapo. Was I not there? Mimi.
Ulikuwa hapo.
So ulienda ukalala na ofisa Lagat?
Sasa juu nilikuwa nataka mtoto wangu, ningefanya nini? Ilinibidi.
We. Mlianzana aje? Ilifikaje ikakuka hapo, ikafika hapo? Joyce.
Ni vile nilimwambia nikampee mashida yangu yote. Na vile ilijulikana kweli kabisa mtoto wangu hajakufa, mtoto wangu ako hai. Na mimi nilikuwa nataka kupata mtoto wangu. Na kweli mimi sina pesa. Ofisa hata ni kama ningetaka kulipa ofisa singeweza kumlipa sana. Singeweza kumlipa. Na nilikuwa nataka kuona mtoto wangu. Na bwana yangu alinidanganya. Si alinidanganya? Ndio maana sasa mimi nikaamua ofisa venye aliniambia nifanye hivyo ndio anisaidie, nikaamua tu nilala tu na yeye.
Na kwa nini ulimshtaki? Did he rape you? Kwa nini wewe uende ushtaki mtu ati amekurape hadi saa hizi hata jina yake imeharibika kwa police station? Mimi nikijaribu kumuita, yeye mwenyewe anasema hata hawezi kuja saa hizi, ako kotini. Kwa nini wewe hukuniambia that officer anakuitisha pesa? Kwa nini hukuniambia? Ama hukuniambia that officer anakuambia mlale naye? Na I was there, mimi ndio nilikuwa na record hizo video kutoka mara ya kwanza Joyce mpaka mahali ilifika.
Unajua sasa unaogopa hawa maofisa. Sasa lazima ningemuogopa, na unajua huyo sasa ako huko juu.
Uko na evidence gani ya kwamba ati Lagat alikwambia ulale naye?
Iko.
Evidence gani? What evidence do you have that Lagat aliniambia hivi na hivi na hivi na nikaenda kulala naye? Na kitu ingine, kwanza jibu hiyo swali. Uko na evidence gani?
Iko. Si tuliongea naye kwa simu. Iko.
Mliongea naye kwa simu?
Ndio.
Do you have the voice notes? Did you record him akiongea hivyo? Ama tu uliambiana kwa simu? Na ni nani amekupatia hiyo avenue ya kwenda ulienda ukashtaki? Saizi ofisa ndio huyu ameanza kufanyishwa makesi ikisemekana kwamba ulilala na yeye. There is a picture ulichukuliwa na huko chini mkiwa mnatembea na yeye. Alilala na yeye mkiwa wapi?
Ilikuwa mbeleni before tuanze.
Kwake, kwako, ama mlipatana kwa police station akalala na yeye?
Mbona sababu unanifikia hivi?
Nakuuliza hivyo sababu Joyce, kitu ya kwanza, Lagat is my friend. I have known him for the miezi kadhaa, sitasema mwaka.
Mbona unamtetea?
Haijaisha.
Unataka kumtetea kwa nini?
Mimi simtetei, nimekuuliza maswali because I need to know the truth. Kama wao ni mapolisi wabaya, we have all the rights ya kuwashtaki na kuwachukulia hatua. Why you behaving like mimi nakuuliza, nikikuuliza maswali wewe unakasirika. Mimi nimekuuliza Joyce, nikakuuliza alilala na wewe wapi? Kwa nyumba yake? Kwako? Ama kwa police station? Ama mlichukua lodging ama room?
Ilikuwa kwangu. Alikuja baka kwangu kwa nyumba.
So alilala nayo kwako?
Ndio.
Mtu amekusaidia, umemshtaki after amekuja kwa nyumba yako.
Sasa imefika bahari baka ameniharibia boma yangu. Sasa hatuko pamoja, ameniharibia.
Ameniharibia kabisa.
Boma yako gani imeharibiwa na your husband ako polisi alishikwa?
Ni kweli si alishikwa, si ako polisi na hata tukaachana na yeye. Alituma nifanye ile kitu nilikuwa nimesema sitaifanya.
Joyce, unakuwa na asanti kweli?
Ne, na hata nashukuru sana, naambia Mungu awabariki. Narudisha shukurani sana juu mmenisaidia kweli kweli. Juu kama sio nyinyi singepata huyo mtoto. Lakini sasa ofisa mbona akakuja kunifanyia hivi? Mbona akakuja kunifanyia hivi?
Sasa nitaamini nani saa hii? Polisi mwenye nafikiria ndio mzuri, ndio ako na makesi. Nitaamini nani? Nikose kuamini nani?
Mimi naongea ukweli. Mimi naongea ukweli.
Joyce, nataka tuongee.
Na sasa mbona unanirecord?
Me I'm recording because hakuna kitu yenye siwezi record. Mimi nafaa kurecord kila kitu. Joyce, nataka kuuliza. Kweli Waswahili walisema asanti ya punda ni mateke. After all that mission ya kuweza kuwa na kutafutia mtoto, vitu zikafanyika, vitu zikaenda venye kulienda. You have all the rights ya kuweza kuchukua miguu yako all the way kuweza kwenda police station. Unaenda unaripoti mtu, saa hizi ndio polisi OCS mzima ashafunguliwa kesi kotini. Kwa nini usi withdraw kesi ya Lagat na venye anasaidia watu wengi? Ni nini inaendelea mama? Mimi sikuwa najua wewe ni mtu ambaye uko na roho kama hii. Wewe unasema that akona calls zenye alikuwa amekurekodi. Joyce, kwa nini uko hivi? Niki wewe uguo?
Oh, kwa hivyo wewe unafurahia venye amekuja kunitumia? Inaonekana wewe unafurahia venye alinitumia, si ndio?
Nani amekwambia mimi nafurahia venye ulimtumia?
Mbona uangalie kesi side zote mbili? Mbona unaangukia kwa ofisa? Sama, mbona unaangukia kwa ofisa? Si hata mimi si binadamu. Mimi sina haki. Sama.
Nani amesema una haki?
Ah.
Me I'm cutting in both edges. Nakata pande hii na pande hii ingine. And that's why mimi nataka kujua what proves or what evidence do you have that officer alikukatia hadi akakuleta kwa nyumba. Unafikiria officer saizi ako na maadui wangapi?
Wengi.
Kwa nini unakubali kutumika na maadui wa officer?
Mimi sijakubali kutumika.
And what is happening?
Mimi sijakubali kutumika. Mimi naongea ile ukweli. Mimi naongea vile kulienda.
Kama alikuja kwa nyumba yako na akalala na wewe, alikurape? Did he rape you?
Ni kama kurape kwa nyumba yangu na najua mimi ni mjamzito.
But mlikuwa mmeagree that atakuja alale na wewe?
Mimi sikuwa nataka hivyo, lakini nilikuwa nataka mtoto wangu. Nilikuwa nataka kupata mtoto wangu.
Hata credibility yetu sisi wenyewe kama wana Eastern TV inakosa, tunakosa kuwa credible. Because our cases kama zimejaa corruption kila wakati, watu infidelity, mambo kama hii. Ni nani atakuwa anatufuata sasa? Sitakupigia kelele Joyce.
Wenyewe mumejaribu na mumejaribu kusaidia na mmenisaidia. Na mimi naongea mambo kukuhusu. Mimi siongei ubaya kukuhusu. Mimi mwenye amenikosea ni ofisa.
We. Let me call him. We. We, hii ni mbaya bana. Hello, officer. Ni aje?
Poa sana.
Umetoka kotini?
Ya, niko kumalizia.
Okay. Hata nasikia hadi makelele. Tuko na Joyce hapa, sijui kama tunaweza ongea kidogo, dakika moja kidogo.
Ni sawa.
Okay. Nauliza ofisa. Joyce anasema uliingia kwa nyumba yake.
Mimi sitaki kuongea na huyo mtu.
Hutaki kuongea naye juu ya nini?
Hapana.
Okay, is it true that you slept with Joyce? Ongea tu kweli ofisa.
Eti is it true what?
Did you sleep with Joyce kwa nyumba yake.
How now? Joyce mwenyewe anasema aje?
Yeye amesema that wewe ulimwambia hautamsaidia kwa kesi yake bure, ati ukaenda kwa nyumba yake na ukalala na yeye.
Aha. Naona sasa Samaritan, eh?
Na
Naona kama itakuwa hivyo. Eh? Okay, watu wengi nimewasaidia. Okay, siwezi sema nimewasaidia, ni kazi yangu, si ndio?
Ni kweli?
Yeah, lakini sasa inaenda hadi to an extent nilikukopa pesa. Tukamsaidia Joyce and then baadaye si ulisema hata hiyo pesa hutahitaji juu yenyewe hiyo pesa ungemuuliza akurefundia angerefund aje?
Mimi niliondokea.
Sio ni kumsaidia?
Ni kweli?
Eh? Lakini sasa kama mtu anaweza hivyo ndio payback, eh? Kama mtu anaweza kulipa kwa kusaliti, juu na sahii naweza sema Joyce amenisaliti. Yeah, na kama alitishiwa si angeniambia kama kuna forces, outside forces anamtishia, angeniambia, lakini hakuna vile mimi naweza enda kwa naweza mta Joyce ni victim, eh? Ati niende to an extent nilale naye, how? Mbona nifanye hivyo?
Joyce.
Nilikwambia ni vita napikwa. Na kama Joyce hataki kuongea, eh?
Ako hapa, nataka aongee hiyo kitu ukisikia. Joyce.
Aha.
Hebu rudia hiyo maneno.
Joyce.
Mi ofisa sitaki kuongea na huyo mtu.
Ongea na yeye.
Ah, sitaki kuongea na yeye.
Unakataa kuongea na yeye juu ya nini? Si you speak the things that you are speaking akiwa hapo kwa simu. Si yako hapa na anakusikia.
Joyce. Ongea nisikie. Usike kupigia na simu yangu, sitaki nikupigie ndio uanze kusema eti na sijui nakusawishi ufanye nini. So ongea.
Ofisa, siongea ukweli. Kwani ukiongea ukweli, kwani itakuwa nini? Siongea tu ukweli.
Na Joyce, is that you? Na huyo ni wewe?
Si ndio?
Seriously, like ni nini, what happened? Mbona ukasema hivi?
Ofisa, vile ulikuja kunisaidia uliniambiaje?
Yes.
Si uliniambia huwezi nisaidia hivyo bure?
Joyce, lini nilisema kitu kama hiyo surely?
Ulisema.
Sasa Joyce, yani sasa Joyce ukitoa Biblia unaweza weka, yani unaweza shika Biblia tena unaweza kabisa, unaweza hapa useme nilikwambia hivyo.
Wewe acha kushinda ukisema mambo na Biblia, mimi naongea ile kitu iko.
Juu sasa naweza mwambia nani, sasa naweza mwambia Samaritan kutafutia Biblia, eh? Ndio hata kama ni mbele ya kamera na mbele ya Wakenya wote wenye walikuona vile nilikusaidia na uongee ukweli. Nasema kabisa nilikushawishi hivyo.
Kwa nini
Unajua vile umenichafulia jina Joyce? Eh?
Joyce, ongea na ofisa. Kama kuna kitu yenye mnaweza ongea msovia hapa. Yeye anasema ulienda kwake na hiyo story yote ikafanyika mkiwa kwake.
Aha.
Is it true?
Wacha nikwambie Samaritan. In fact nilikuwa namuadvise, eh? Nilikuwa namwambia if possible, eh? Yeye anaweza hama kwa hiyo nyumba mahali anaishi. Juu nilikuwa najaribu kufanya nini, eh? Kuna make sure security yake iko sawa. Nilimwambia anaweza hama juu wale watu tulidili na wao hatuwajui vizuri.
Ni kweli?
Eh? Yeah, so sasa I don't know, sijui ni nani hao wanamfuata mfuata Joyce na hata kuongea na angekuwa mimi ningemsaidia. So kesho usitukie amenyang'anywa mtoto, sasa mimi sijui. Tulimsaidia ile tulikuwa tunaweza.
So it's simple. Wewe ulilala na yeye ama hukulala na yeye? Mi swali tu.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo ina happen, wallahi. Sijai jaribu hata.
Joyce, who is speaking the truth? Is it officer or you? Saizi mtu ako kotini.
Leave alone hata nimpigie simu kumjulisha hali. Siwezi. Sifanyangi hivyo. Nikipigia tu simu ni ile kitu ya maana nataka kumwambia. Hakuna hata kumjulisha hadi ati mmeamka aje. Sasa huyo mtoto wake si mimi nafuatilia. Eh? Unaona?
We.
Sasa kisa ongea ukweli.
Mi naongea ukweli.
Naona nini Joyce?
Mimi naongea ukweli yangu yote.
Unajua uko na mchezo, hujui vile kazi yangu. Unajua kazi yangu sasa hii, ukisikia sasa nimepoteza kazi. Na nilikusaidia vizuri. Nasema okay, ingawa nilikuwa kazi na sija hata kuambia unishukuru ama nilikwambia tu shukuru Samaritan. Eh, juu kama si yeye haungesaidika hivyo. Sasa hii unajua malaya wanauliza pesa ngapi? Hapa Samaritan utamuelezea, utamwambia aelewe.
Na
Unajua naona pengine ni mchezo.
ni kweli?
Hmm?
Eh.
Hebu mtaongea naye umwambie. Juu sasa so Samaritan sikulala naye na hata sijapanga kama nitalala naye. Eh? Kwa hii kesi tunafanya kuna hata huyu msichana anaitwa Winnie alikuwa ananisawisha aje eti akue sijui msichana akue sijui dem ama nini, eh?
Mambo kama hiyo. Kama ningetaka mtu
Kuna sasa. Sasa ni nani tutaamini? Is it you ama yeye? Terega?
So I want you to trust me, eh? Lakini kama Joyce anaona kama ni, lakini uzuri kweli itajulikana.
Si ukweli, mimi naongea ukweli yote na unajua mimi naongea ukweli yote.
Eh? But for me, for me Samaritan, eh?
Mimi naongea ukweli yote.
Kulingana na kazi yangu, kulingana na kazi yangu Samaritan, na siwezi argue na Joyce. Eh?
Mimi nimeongea ukweli yote na wewe ni mtu kisirani sana. Si hakuna, ulinipea conditions.
Nilikusaidia bila conditions. Nilikusaidia bila any condition. So kama umeshikana na kina MCA unichafulie jina, ni sawa.
Ah, wewe hata unafaa uoze huko kwa jela wewe.
Hivyo ndo unaweza ongea sasa, si ndio? It's okay, it's fine. I won't fight back.
Hata usipigane, lakini mimi nimekasirika.
Okay? Wacha tu mimi nipiganie kazi yangu mimi mwenyewe. And then if it means that nipewe transfer, it's okay. Na dunia mzima inajua kazi nilifanya.
Si mtu si mbona hutaki kuongea ukweli? Sasa kama ungeongea ukweli, si mambo yote ingekuwa sawa.
Joyce, kuna I don't know if you are okay ama kuna nini umepewa utumie.
Ai, mimi hapana, mimi nimechoka. Fungwa, hata unafaa kuozea huko.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.